Saba waliotuhumiwa kwa mauaji ya maafisa 42 wa polisi katika bonde la Suguta, eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, wameachiliwa huru. Mahakama ya Nakuru imesema kwamba haina ushahidi wa kutosha wa kuwahukumu saba hao kwa mauaji yaliyotekelezwa. Ni mauaji yaliyofanywa mwezi wa Novemba mwaka 2012. Mary Kilobi anayo taarifa hiyo.
Ni miaka 5 tangu mauaji ya maafisa 42 wa polisi katika bonde la Suguta, Baragoi, kaunti ya Samburu kutekelezwa. Maafisa wa polisi waliokuwa wachanga na bila uzoefu wa kukabiliana na wahalifu walijipata mikononi mwa wezi wa mifugo ambao waliwaua na kuwajeruhi wengine. Tangu mauaji hayo kutekelezwa, washukiwa walikuwa hawajahukumiwa, lakini hii leo watu 7 walioshtakiwa kwa mauaji ya maafisa hao 42 katika eneo la Baragoi wameachiliwa huru na mahakama kuu mjini Nakuru. Miongoni mwao ni mwanasiasa mmoja, machifu wawili, manaibu wawili wa chifu na askari wawili wa akiba. Waliachiliwa huru baada ya mahakama hiyo kukosa ushahidi ambao uliwahusisha na mauaji hayo.
I find that there is no prima facie case against them.
Kwa hivyo koti imewapata ya kuwa hakuna kesi ya kujibu,
I enter a verdict of not guilty and I acquit each one of the charges of murder.
na koti imesema hakuna.
Washukiwa hao walitiwa nguvuni punde baada ya mauaji hayo katika bonde la Suguta baada ya msako kufanywa na maafisa wa usalama. Wakati wa tukio hilo, vijana wa jamii ya Turkana wanadaiwa kuvamia makazi na kuiba zaidi ya ng'ombe 500. Maafisa wa polisi walilaumiwa
Command was purely to blame for the incident. What's your comment on that? A very quick one.
wanahabari wakiwa na wakati mgumu kupata majibu ya maswali yao kutoka kwa mkuu wa polisi eneo la bonde la Ufa wakati huo akiwa ni John Mbijiwe.
Find out there's no military, there's no GSU, there's nobody there
A part of that Just what you think.
Just one answer. There is nobody there.
Just what you think.
Just one quick answer. There's nobody there on the ground.
Tusaidie na jibu, tafadhali. Tafadhali.
Give us an answer. There is no security personnel. Mr. Njiwe, there is no security personnel at the ground. Tafadhali.
The only recovering bodies, sir. The only recovering bodies.
Maamuzi ya leo yanaonyesha kwamba polisi walikuwa na upungufu katika uchunguzi wao na ndio sababu walishindwa kuwatia hatiani washukiwa hao. Pengine inaashiria changamoto inazokabili kitengo cha upelelezi nchini. Mary Kilobi, KTN Leo.